Endelea kumwadhimisha Bwana, usinyamaze kimya. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Endelea kumshukuru Bwana Yesu. Zimebakia dakika chache sana tuone 2024. Unatamani Mungu afanye nini katika ibada asubuhi ya leo? Hebu mwambie Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Ninatamani nikuabudu kwa viwango vingine. Usinyamaze kimya. Rika mandilibosi kitiliba shekete. Yekelebasa kataramayande. Yakalabasa kataramayande. Inatamani nikuabudu Yesu. Inatamani nikuone Yesu. Inakutamani Yesu. Siku ya leo usinipite. Nikuone kwa viwango vingine. Nikuabudu viwango vingine. Natamani nikuone wewe Yesu. Natamani nikuone wewe. Natamani nikuone wewe. Ndani natamani nikuone wewe. Natamani nikuone wewe Yesu. Natamani
Mwamba wangu
nikuone wewe.
Jesus.
Siku hii ya leo nikuone wewe Yesu.
Olorobosata. Oh, Yeshua.
Natamani nikuone wewe.
Glory.
Sahi dakika hii nikuone wewe Yesu.
Daddy. Hey, Baba.
Natamani nikuone Baba, nakutamani wewe Yesu. Usinipite Baba, usinipite Baba. Haya ni maombi yetu wananayo, tunatamani tukuone. Yekelebosikatana Baba. Yeba. Rikimayendelebasakatana Baba. 2024 tukuone, natamani Yesu, na watoto wangu na mume wangu na huduma yangu na kazi zangu, nikuone wewe Yesu. Yekerebasikataraba. Tunapaza sauti zetu tusikie, tunatamani tukuone. Yeba. Tunapaza sauti zetu tunakutamani utukuone. Rika Baba, Rika Baba, tunakuita Yesu. Moyo wako, moyo wako unakutamani. Ni moyo wangu unakutamani, moyo wangu Yesu. Nakuita Yesu. Yesu, moyo wangu wakutamani. Yekelebasakatereba. Peleka moyo wako kwa Mungu sasa. Peleka moyo wako kwa Mungu sasa. Inaleta moyo wangu Baba. Inataka nikuone. Inataka nikuone. Kwenye moyo wako umesema nikikuita Yawe unaitika Baba. Umesema Mungu unafanya njia pasipo na njia. 2024 inakutaka Yesu. Wana na yote tunakutaka tukuone. Rika mandelebosa katara Baba. Inakuita Yawe. Tunakuita Yawe.
Rimandili keseketerebaza.
Haleluya. Haleluya. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako dakika chache. Mpe Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana sifa, mpe Bwana sifa, mpe Bwana sifa. Mpe Bwana sifa za maneno ya kinywa chako. Mpe Bwana sifa za maneno ya kinywa chako. Haleluya. Marabosite. Tunakuabudu Bwana, pokea sifa. Tunakuabudu Bwana, pokea utukufu. Tunakuabudu Bwana, pokea sifa. Tunakuabudu Bwana, pokea utukufu. Tunakuabudu Bwana, pokea sifa. Tunakuabudu Bwana, pokea utukufu. Pokea heshima, ukuu na uweza na mamlaka. Enzi ni yako e Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Amen. Asante. Karibu kae. Asante sana. Asante sana. Ila tumekaa kimtawanyiko sana. Hebu jaza nafasi iliyoko mbele yako. Jaza nafasi iliyoko mbele yako. Na ningeomba walioko upande wetu wasumbue kidogo na walioko upande wetu tukae roho ya katikati. Tumetawanyika sana. Hii ni sikukuu, watu wengi huwa wanasafiri. Sisi ambao tumekuja hemani mwa Bwana, basi tukae kwenye mkao huo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Karibu katika kipindi chetu cha ibada ya pili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya kwanza. Fungua Biblia yako sasa tuweze kushirikiana maneno ya Mungu. Somo ambalo nitaongea na wewe ni la kukuandaa katika hatua mpya unayoiendea. Bwana asifiwe. Mungu hajawahi leta hatua isipokuwa amenena juu ya hiyo hatua. Na Mungu akitaka kubadilisha hatua za mtu, huwa anatuma kwanza ujumbe wa kumwandaa huyo mtu kwa mabadiliko ya hatua anayoiendea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka kujua kuna hatua gani mbele yako, angalia madhabahu inanena nini. Kile Mungu anenacho kinaandaa kile mtu atakuwa. Ujumbe wa leo ni maandalizi yako ya kesho. Ujumbe wa jana umekufikisha uliko leo. Ujumbe wa leo unakupeleka unakokwenda kesho. Hakuna mahali Mungu atakupeleka isipokuwa amekusemesha. Haleluya. Asanteni sana waimbaji, Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Asanteni sana. Kwa hiyo chukua Biblia, chukua daftari lako na kalamu juu ya yale yatakayojiri katika hatua mpya tunayoiendea ya mwaka 2024. Wale waliokuweko kwenye kongamano, niliongea juu ya kile ambacho kiko mbele yetu, na ni mwaka ambao Mungu anataka kufanya nini na kanisa. Ni mwaka ambao uamsho utaanza kwenda kuingia kwa kasi sana katika nchi yetu. Yamekuweko maandalizi ya uamsho, lakini uamsho ulikuwa haujawa dhahiri, lakini yalikuwepo maandalizi ya hapa na pale. Lakini kuanzia mwakani tutaenda kuona wingu kubwa sana la uamsho, hasa katika taifa letu la Tanzania. Bwana asifiwe. Lakini uamsho huambatana na uchumi.
Kwa hiyo utaona uchumi wa watu wa Mungu pia ukiinuka sana kanisani. Mungu haleti uamsho isipokuwa ameleta uchumi, kwa sababu uamsho huambatana na kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna neema ya kiuchumi kwa sababu kuna neema ya uamsho. Neema ya uamsho huleta neema ya kiuchumi. Neema hii inazaa neema hii. Lengo ni kuandaa mazingira ya uamsho kutimiza makusudi ya Mungu kuuleta. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa mambo ya muhimu kujua unapoendea hatua mpya au majira mapya au muhula mpya, vile utakavyoweza kuita, mambo muhimu kabisa ya wewe kujua. Jambo la kwanza, lazima ukuze kiwango chako cha kuamini. Lazima ukuze kiwango cha kuamini. Kuza kiwango chako cha kuamini. Mazingira ya kwanza kabisa ya mtu na Mungu ni imani yake. Mazingira ya kwanza kabisa ya mtu na Mungu ni imani yake. Imani yako ndiyo maisha yako pamoja na Mungu. Ukiondoa imani, umeondoa kabisa maisha, kwa sababu maisha ya kimungu yanaoperate kwa imani. Bwana asifiwe. Maisha ya kimungu yanaoperate kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo huwezi kwenda kwenye maisha ya kimungu nje ya imani. Kitu cha kwanza kabisa Mungu anachoangalia na kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu huwa anajenga anapotaka kuleta mabadiliko ya watu wake ni kuwajenga kiimani. Haleluya. Na ili kujenga mtazamo wa imani yao, huwa analeta ujumbe unaofanana na kule anakowapeleka. Mungu analeta taarifa ya kile watu wake watakuwa kabla hawajawa. Lengo mojawapo ni kujenga imani yao, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona Mungu anaongea juu ya baadaye yako, ni kama anatafuta kuimarisha na kuikuza imani yako kwanza, kwa sababu Mungu hawezi kukupeleka mahali bila imani. Lazima imani itangulie ndipo Mungu akupeleke. Sio mtu utangulia kwenda, ni imani utangulia. Na vile imani ya mtu ilivyo ndivyo Mungu atakavyompeleka. Mungu hawezi kukupeleka tofauti na imani yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukikwama kwenye imani, unakwama kwenye safari pamoja na Mungu. Kwa sababu safari yoyote pamoja na Mungu inaanza kwa imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ni kuona baadaye kabla ya hujaingia hiyo baadaye, lakini unaingia ukiwa unaiona. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe nikwambie, ukisafiri kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam, unaona kitu unaenda kununua Dar es Salaam. Ukiwa Arusha umeshaona na duka unalokwenda kuingia, umeshaona na bidhaa unayokwenda kuichukua kabla hujaingia dukani. Hivi nimeongea na mtu mmoja. Yaani unakuwa na picha ya lile duka, unakuwa na picha ya ile bidhaa kabla hujaikamata. Kiasi ambacho unaweza kuongea kwa ujasiri kabisa kwamba naenda Dar es Salaam kwenda kuchukua mzigo, na aina ya mzigo unautaja kwa ujasiri kabisa, sio kwa sababu unao, kwa sababu unauendea. Imani inakupa picha ya uhakika kiasi ambacho unaweza ukaitangaza kwa watu, sio kwa sababu hicho kitu unacho, kwa sababu tayari picha unayo. Ngoja nikwambie, kama una picha ya kesho ukiwa leo, huna kesho.
Salimia jirani yako, mwambie kama una picha ya kesho ukiwa leo, mwambie una kesho. Kesho ya kimungu hatuipati kesho, tunaipata leo. Haleluya. Na Mungu anapotaka kukupeleka kwenye hatua mpya, lazima ainue kwanza hatua yako ya kuamini. Mungu akishainua hatua yako ya kuamini, atainua eneo ambalo anataka kukuinua. Mungu hawezi kukuinua zaidi ya imani yako. Mungu anakuinua kwa kadri ya imani yako. Kwa hiyo Mungu hutengeneza kwanza mazingira ya imani kabla hajatengeneza kwanza viwango vya kile Mungu anataka kwenda kumfanyia mtu. Mungu akitaka kukuinua kihuduma atainua kwanza imani yako. Akitaka kukuinua kimaisha atainua kwanza imani yako. Na ili kuinua imani yako ataongea. Ukiona mtu Mungu anaongea na mtu, ni kama anashughulika kwanza na mazingira ya kuamini kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akiongea anaandaa mazingira ya imani yako kwa ajili ya kesho yako. Mungu alipotaka kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani, aliwasemesha juu ya Kanaani wakiwa Misri. Hakuwasemesha juu ya Kanaani wakiwa Kanaani. Mungu anakusemesha picha nzuri ukiwa pagumu, ili kuondoa mtazamo wako pagumu kuweka mahali pazuri. Wewe nikwambie, usipohamisha mtazamo, huwezi hamisha maisha. Maisha ya mtu ni mtazamo alionao, na imani ni mtazamo sahihi kulingana na kile mtu amesikia kutoka kwa Mungu. Mungu anapoleta ujumbe ni kama ana shape mtazamo. Haleluya. Mtazame jirani yako, mwambie huwezi kwenda mahali papya isipokuwa kuna ujumbe umeleta mtazamo mpya. Hebu fungua kitabu cha Isaya kwanza kabla sijazungumza juu ya imani. Kitabu cha Isaya. Una kesho kutokea leo. Leo inakutengenezea kesho. Sema leo inanitengenezea kesho. My friend, kuna vitu Mungu ataenda kukufanyia kesho ambavyo hutaamini ni wewe ulioko sasa. Haleluya. Lazima uwe na mtazamo wa kesho ukiwa leo. Isaya 43. Isaya 43. Isaya 43. Mstari wa 40, wa 18 na 19. Ukitaka kwenda kesho, sikia kile Mungu anaongea leo. Vinginevyo utaingia kesho kwa namba, utaingia kesho kwa maisha. Mungu hataki iwe asubuhi iwe jioni, iwe asubuhi iwe jioni, na hakuna kitu kimetokea. Mungu hataki iwe 2023, iwe 2024, iwe 2025 na hakuna kitu kimetokea. Ngoja nikwambie, kila unapoanza mwaka mpya huwa kuna ratiba mpya ya kimungu inaanza kwa mtu. Umesikia kitu nimesema? Ndio maana ukichengwa na kitu Mungu anachoongea mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, huo mwaka utakuwa umeuingia kwa namba. Uwe makini sana, Mungu anaongea nini mwisho au mwanzo.
Wa mwaka. Kwa sababu mwisho wa mwaka Mungu hutangaza mwaka ulivyo au mwanzo wa mwaka. Haleluya. Kazi ya Mungu kuongea ni kukutengeneza ili uwe na picha ya kule unakoelekea. Kila mtu hufanana na picha iliyoko ndani yake. Kwa hiyo Mungu huwa anatujenga ndani ili atutokeze kwa nje. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema kwenye hicho kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 na huo wa 19, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mwambie mwenzako, mwambie jana ikishapita, mwambie isikusumbue leo. Kwa kweli kuna watu wamefungwa na kamba za jana kiasi ambacho hawawezi kwenda leo. Kuna watu ambao wamefungwa na kamba za jana kiasi ambacho wamekuwa kipofu kwa kesho yao. Kazi kubwa ya jana ni kudestroy leo na kesho usipokuwa makini. Kama jana ilikuwa mbaya. Jana iliyoharibika huvunja moyo wa mtu kutazama kesho yake. Ndio maana Paulo anasema ninayasahau yaliyo wapi? Yaliyo nyuma, ili nipate kuyachuchumilia yaliyo mbele. Maanake alikataa kufungwa na kamba za nyuma kumnyima spidi ya kwenda mbele. Haijalishi huku nyuma umepata nini au hujapata nini. Jana imepita, jana imepita, haina kazi na wewe. Focus kwa ajili ya kesho na kesho peke yake. Kuna mtu ninaongea naye. Huyu ni Mungu anasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Maana yake ni kama anataka kuondoa kitu ambacho kinawanyima kuona kesho yao. Msalimie mwenzako, mwambie mtu mwenye jana iliyoshindwa, mwambie hawezi kuwa na kesho iliyoshinda. Ngoja nikwambie, usipobadilisha mentality huwezi badilika katika kila eneo lako. Eneo lako linaanza na wewe mwenyewe. Mungu huwa abadilisha mazingira, Mungu huwa anambadilisha mtu, mtu anabadilisha mazingira. Haleluya. Mungu huwa hadili na mazingira, Mungu huwa anadili na mtu. Kwa sababu vile Mungu atakavyokufanya ndivyo baadaye mazingira yako na muonekano wako kimaisha utakavyokuwa. Msalimie jirani yako, mwambie jana haina kazi na wewe leo. Ila tunaomba iwe mwalimu wa kukusaidia. Kazi ya jana ikuandae kupata picha ya namna ya kutenda kwa ajili ya kesho. Kwa kweli jana ya Daudi ilimwandaa sana kumpiga Goliathi wa kesho. Mungu akutengeneze kutoka jana ili uwe bora unakoelekea. Lakini kwa kweli jana haina kazi na wewe. Ikiwa njema sana haitajirudia, ikiwa mbaya sana haitajirudia. Ikiwa nzuri haiongezi, ikiwa mbaya haiondoi kitu tena. Focus kwa ajili ya kesho. Msalimie mwenzako, mwambie hakuna kitu jana inaongeza leo, wala hakuna kitu jana inaongeza kesho. Ila mwambie fanya jana iwe mwalimu wako. Jana awe mwalimu wa kujisaisha leo, jana awe mwalimu wa kujisaisha kesho. Lakini kwa kweli kamba za jana zisikufunge kupunguza spidi yako unakoelekea. Anasema, nirudie tena huo mstari alafu nisome na huo wa 19. Lazima akili yako iwe imeshift kwenda mahali Mungu anapotaka kukupeleka. Kabla akili haijashift, maisha haijashift bado. Ngoja nikwambie, imani ni mtazamo alionao mtu kulingana na kile amesikia.
Ndio maana ukitaka kumharibu mtu, mletee habari mbaya. Ukitaka kumjenga mtu, leta habari njema kwake. Mtu mwenye habari mbaya, hata kama alikuwa anaelekea pema, baada ya muda ataishi vibaya. Mtu mwenye habari njema, habari njema inambadilisha na mtazamo wake unabadilika. Anaanza kuwaza vema, na ukiwaza vema, baada ya muda mema yatakujia. Huwezi waza vibaya alafu mema yakaja. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Ndio maana mtu akikuletea habari mbaya, usikubali sana habari mbaya, hata kama ni za kweli. Saa nyingine mwambie ndio najua, lakini najua na Mungu atakayenisaidia hapo. Unajua Elisha aliletewa habari mbaya na manabii, wana wa manabii. Elia anaenda kuondoka, akasema najua, lakini hizo habari hazitanivunja moyo, nina picha kubwa kule mbele. Natamani upako wa huyu mtu mara mbili, kwa hiyo hakuna cha kunistopisha. Na ndio maana kuwa na kesho ukiwa leo ni muhimu sana, ni muhimu sana, ili usikutane na kitu cha kukunyamazisha njiani. Elisha alishajua Elia anaondoka, na moyoni mwake alishapanga picha ya nini anaenda kupokea. Ile picha ilimnyima kabisa kukata tamaa njiani. Ukiona umekata tamaa, picha ilishaondoka. Kukata tamaa sio maisha unayopitia. Kukata tamaa ni picha ulionayo. Haijalishi unapita pagumu namna gani, kama una picha njema ndani yako, katikati ya magumu bado una uwezo wa kusonga mbele na kumfurahia Bwana. Katikati ya magumu. Katikati ya magumu. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie usiyatafakari mambo ya jana. Mwambie usitafakari mambo yaliyopita. Mwambie yatakuchosha moyo tu. Kwa kweli kazi ya mambo mabaya ya jana ni kuchosha moyo wako leo. Lakini nafsi yako ni iamke na kuchangamka. Maana tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hutalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huo ndio mstari wa 16, wa 19. Hebu soma mstari wa 19 kama upo hapo. Haleluya. Anazungumza na watu ambao wanaona jangwa, na anazungumza na watu ambao wamepita kwenye wakati mgumu ambao umechosha akili zao na mioyo yao. Anawaambia msikumbuke jana, msiendelee kuitafakari jana. Anasema focus, tazama. Anasema tazama unakoelekea. Unakoelekea kuna mambo nimepanga. Lile jangwa ambalo ulikuwa unaona ni gumu sana, naenda kutengeneza njia. Unaenda kupita hapo, hutakaa hapo tena. Anasema na mito inaenda kutokea. Anaongea na watu wako jangwani wanaotakiwa kuhamisha mtazamo wa kijangwa, lakini sio kwamba jangwa limeondoka. Ngoja nikwambie, unahama jangwani kimtazamo kabla jangwa halijakuhama wewe. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna neno nataka uone hapo. Anasema tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Unatakiwa ulijue kuanzia saa ngapi? Sasa. Kabla hajatenda anataka ujue. Mungu kabla hajatenda huwa analeta kujulisha, analeta taarifa, analeta message. Kazi ya message ni kukutengeneza juu ya kule Mungu anakokupeleka.
Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie shika sana kile unasikia, maana ni maisha mengine Mungu anayaleta. Okay, tufungue kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi. Warumi ile sura ya kwanza mstari ule wa 17. Wakati Mungu anapotaka kuleta hatua mpya, huangalia sana kiwango cha imani cha mtu. Na usiponyanyua imani yako, huwezi kunyanyua maisha yako. Kinachonyanyua maisha yako cha kwanza ni uwezo wako wa kuamini. Ni uwezo wako wa kuamini. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Warumi, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haki ya Mungu, sema inadhihirishwa. Sema tena inadhihirishwa. Inadhihirishwa kwa nani? Kwa mtu au kwa watu. Maana yake ni mambo ambayo Mungu anayo. Ni haki ya Mungu kwa ajili ya watu wake. Kudhihirisha maana yake kuyafunua. Na yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, Biblia inasema. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufunua jambo lolote jema, huwa anafunua kwa kadri ya imani mtu alionayo. Haki ya Mungu imedhihirishwa toka imani hadi nini? Hadi imani. Maana yake Mungu anapodhihirisha jambo, huwa anaenda kwenye moyo wa mtu, anasoma imani mtu alionayo. Akiona kiwango cha imani hakitoshelezi, analeta ujumbe wa kuinyanyua imani. Ukiona ujumbe umekuja, Mungu ni kama amekuja kunyanyua imani yako ili kwenda na yeye kule anakotaka aende pamoja na wewe. Kwa sababu Mungu hawezi kukupeleka zaidi ya imani yako. Huwezi kwenda zaidi ya imani yako. Ili uende pamoja na Mungu mahali Mungu anataka akupeleke, atainyanyua imani yako kwanza. Imani yako ikishanyanyuka, maisha yamenyanyuka. Ngoja nikwambie, huwezi nyanyuka ukaenda juu kabla ndege ulioipanda haijanyanyuka. Sio mwanadamu unyanyuka, ni ndege unyanyuka. Urefu ndege imepaa ndio urefu mwanadamu atafika. Sijui kama umeongea na mtu mmoja. Wangapi walishawahi kupanda ndege? Okay, wanaelewa kitu naongea. Ndege kama imeruka futi 200, ile futi ndege imeruka ndio na wewe uko hapo. Huwezi enda juu zaidi ya ndege. Huwezi kusema ndege, unajua wewe umeruka futi 20, naomba mimi niende 25. Chomoka ndani ya ndege kama utaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ndio ndege yako. Imani mahali imefika ndipo na wewe maisha yamefika. Maisha hayawezi chomoka zaidi ya imani. Kwa hiyo imani mahali ilipofika ndiko na maisha ya mtu yanafikia. Ukitaka kwenda zaidi, paisha imani zaidi. Imani ikinyanyuka na maisha yamenyanyuka. Kama vile ndege ikinyanyuka zaidi, walioko ndani ya ndege wamenyanyuka zaidi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anashughulika na imani kama vile pilot anashughulika na ndege, ashughuliki na abiria. Hakunaga pilot anayemwambia abiria nyanyukeni ili tuende juu. Yeye anacheza na ndege. Anawaambia ndege yetu itaruka futi kadhaa kutoka usawa wa bahari, na anawatangazia futi kadhaa. Kwa hiyo unajua kabisa na sisi tutakuwa futi kadhaa. Msalimie mwenzako, mwambie pale ndege yako imefika, mwambie ndio mwisho wako na wewe. So unajua ndege inayotoka Arusha kwenda Kia, umbali wake wa kuruka ni mdogo.
Kwa kadri unavyokwenda mbali sana, ndivyo ndege inaenda kwenye anga za juu zaidi. Huwezi kwenda mbali na imani iliyo chini. Wakati Mungu anapotaka kukupeleka mbali, anainyanyua imani yako iende mbali zaidi. Imani yako ikifika kwenye viwango vya lile anga la kimataifa, na wewe unaanza kwenda kimataifa. Lakini imani yako ikiishia hapo KIA, ndege itanyanyuka tu sawa kufikisha KIA. Msalimie mwenzako, mwambie kiwango chako cha kuamini ndicho kiwango cha Mungu kujifunua kwako kimaisha. Kwa sababu mwenye haki wa Mungu anaishi kwa nini? Kwa imani. Nini kinampa maisha? Sema imani. Kinachokupa maisha sio uhitaji ulionao. Haijalishi una uhitaji mkubwa kiasi gani, inajalisha una imani kubwa kiasi gani. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ni haki yetu, lakini Mungu anapotaka kuviachilia anaangalia imani zetu. Ndio maana ukiomba Mungu huajibu maombi, Mungu anaijibu imani. Sijui kama umesikia kitu nimesema. Fungua kitabu cha Yakobo. Unajua watu wengi wanafikiri Mungu anajibu maombi. Mungu anaijibu imani. Ingekuta Mungu anajibu maombi, angekuwa amejibu maombi ya watu wengi sana. Ukiomba maombi na imani iliyoshuka, usitarajie majibu. Omba na maombi na imani iliyonyanyuka, kwa sababu Mungu ataiangalia imani kukupa hitaji lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yakobo. Salimia jirani yako, mwambie Mungu ajibugi maombi, huwa anaijibu imani. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Msalimie jirani yako, mwambie unaiona 2024 kifananaje? Mwambie ndivyo itakavyofanana. Ajionavyo mtu nafsini mwake huwezi kuwa tofauti. Kile unachokiona kama picha ndicho utakachokuwa. Imani ni mtazamo wa kimungu unaotokana na kile mtu amesikia kutoka kwa Mungu. Ndio maana anasema tazama, nitafanya neno jipya, hautalijua sasa. Maanake kabla Mungu hajalifanya anataka mwanadamu alijue. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye watu wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Okay. Kwa hiyo Mungu anajibu nini hapo sasa? Hajibu maombi, anajibu nini? Anajibu imani. Shida sio kwamba hajaomba. Anasema mtu wa kwenu akipungukiwa, umepungukiwa na nini? Hapo amesema ukipungukiwa na hekima. Unaweza ukaomba ukipungukiwa na kitu kingine chochote. Ukipungukiwa katika eneo la kifedha, eneo la lolote lile, unaweza ukaomba. Lakini wakati ukiomba, Mungu haangalii maombi, Mungu anaangalia imani ya muombaji. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukava mapungufu yetu, lazima iwekwe imani ya kutosheleza kumfanya Mungu aje. Kivutio kikubwa cha Mungu sio kile umeomba, ni vile umeamini. Haijalishi tumekaa masaa mangapi kwenye maombi, inajalisha tumeamini nini. Usifanane na wale watu waliokuwa wanamuombea Petro. Unajua wamejifungia mahali wanaomba Mungu mnusuru Petro, Mungu mnusuru Petro, Mungu mtumishi wako. Wamesema Mungu hatutoki hapa mpaka tumesikia Petro amekuja.
Wamejifungia mahali. Najua Mungu na yeye akaona tu hawa watu, wacha ni wajibu maana hawatoki hapa. Akatuma malaika kupitia maombi yao, wakaenda wakamchomoa Petro kule gerezani walikomfungia. Petro akapita katikati ya walinzi hawamuoni, akapita geti la mji, geti la mji likafunguka. Mungu akampeleka mpaka kwa waombaji, maana anajua wataendelea kuomba. Akawapeleka mpaka kwenye mlango wa waombaji, akawaambia waombaji, nimemleta huyo hapa. Alafu Petro anagonga hodi hodi. Kijakazi kimoja anaitwa Rhoda house girl, akaenda, alikuwa ndio house girl wa ule mji, akasikiliza. Aliposikiliza akufungua kwa ajili ya furaha, akaenda kwa watu, nyamazeni, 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 msiendelee kuomba. Petro, Petro. Unajua alimwambia una wazimu Petro. Sio Petro bwana, huyo ni malaika wake, sio Petro. Kama sio Petro walikuwa wanaomba nini? Msalimie jirani yako mwambie acha kuomba anyway. Unajua kuna watu wanaomba anyway. Usiombe tu kwa sababu kuomba ni desturi ya watu wa Mungu. Omba kwa sababu moyo wako unaamini juu ya kile unaomba. Bwana asifiwe. Kama uamini matokeo unaomba nini? Salimie jirani yako mwambie huwezi kwenda hatua mpya bila imani. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupeleka kwenye hatua yoyote, atakusemesha ili kuitengeneza imani yako kwenda kwenye hiyo hatua. Nimeongea na mtu mmoja. Na kwa kweli ukishindwa kuamini hicho kitu Mungu alichosema sio cha kwako. Nimesemaje? Ukishindwa kuamini ulichosikia sio cha kwako. Akiwi cha kwako saa umekipokea, kinakuwa cha kwako saa umeshaamini. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 3. Waebrania sura ya 3. Labasete. Imani ni ufunguo wa kukuingiza kwenye majira Mungu aliyokuandalia. Hakuna majira mapya yasiyodai kiwango kipya cha imani. Kila majira mapya yanadai kiwango kipya cha kuamini. Asubuhi niliwaambia wana waliokuwepo kwenye ibada ya asubuhi kwamba wana wa Israeli walikuwa na imani ya kutoka Misri, walikosa imani ya kuingia Kanaani. Wasingekuwa na imani ya kutoka Misri wasingetoka. Walitoka kwa sababu waliamini. Lakini kwa kweli walikosa imani ya kumalizia kwenda Kanaani. Unaweza ukawa na imani imekufikisha hapo ulipofika, lakini usiponyanyua imani yako zaidi, kuna mahali huwezi kuingia tena. Utaishia level hiyo hiyo. Unataka kwenda level zaidi, nyanyua imani zaidi. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Ili uende zaidi, nyanyua imani zaidi. Imani ikinyanyuka zaidi, inakupeleka zaidi. Haki ya Mungu imedhihirishwa toka imani hadi nini? Maana yake imani ina viwango. Na kama imani ina viwango, basi imani hutupeleka kwenye viwango vya maisha Mungu aliyotuandalia. Kwa sababu mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Kwa kadri imani inavyokwenda, ndivyo maisha yanavyokwenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie amini ili mabadiliko yaweze kutokea. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 18 na wa 19. Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Ukisoma hapo juu kidogo, anaongelea juu ya safari ya wana wa Israeli, kwamba Mungu aliamua kabisa awaondoe Misri, lakini awapeleke Kanaani. Kwa kweli hayakuwa mahesabu ya Mungu, na Mungu hakupanga wala hakutarajia Israeli wafie jangwani. Mungu sio zalimu kiasi hicho. Bwana asifiwe. Kama vile Mungu hatarajii uishie mahali ulipo sasa. Mungu hatarajii. Kama vile hakutarajia Israeli waishie jangwani, Mungu hajatarajia uishie level ulionayo. Level ulionayo bado Mungu ana level nyingine ambayo wewe hujaifikia. Wana wa Israeli walitakiwa watoke Misri na waingie Kanaani, lakini kilichotakiwa kuwaingiza Kanaani ni imani yao. Walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Imani ni mlango wa kuingia popote Mungu anapotaka kukuingiza. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuingiza mahali pasipo imani yako kwanza kuruhusu. Na ili Mungu aweze kuwapeleka, aliwapa kabisa kwa kinywa cha Musa kuambia juu ya Kanaani ilivyo, kwamba ni nchi za ijayo maziwa na asali. Na walijua kabisa wanaiendea nchi ya aina gani. Lakini unajua ahadi ya Bwana ndani yake imebeba jaribu. Kama umesikia kitu nimesema. Kwenye Zaburi imesema hata neno lake lilipowadia, ahadi ya Bwana ilifanya nini? Ilimjaribu Yusufu. Kwa hiyo ahadi ya Bwana ndani yake imebeba hali fulani ya kuhakikiwa na Mungu kabla ya kuingia mahali Mungu anapotaka kukuingiza. Kwa hiyo ile safari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani ilikuwa na kamtihani kajangwani. Lakini jangwa alikutakiwa kufuta imani yao. Hapo unapopita, naomba usifute imani yako juu ya kule Mungu anakokupeleka. Bado Kanaani ipo, bado Kanaani imesimama. Haijalishi sasa ukoje, haijalishi unapita wapi, haijalishi mkononi una hata ndururu, wala Mungu haangalii ulichonacho mkononi. Mungu anaangalia anakokupeleka na kile anachokwenda kufanya na wewe. Ulichonacho sasa sio kama kile unachokiendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu alipotaka kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani, mwambie alitegemea imani yao ili aweze kuwafikisha. Na Mungu anapokupeleka mahali anatarajia imani yako ili aweze kukufikisha. Ngoja nikwambie, kazi ya pito ni kuondoa imani. Kila pito utakalokutana nalo, usipokuwa makini nalo, pito linakula imani. Kazi ya pito ni kudhoofisha imani ya mtu. Na kwa kweli imani ikishadhoofika, Mungu hana mahali pa kukupeleka. Haleluya. Ili Mungu abaki kuwa Mungu, ilibidi aende na watu wawili ambao walishikilia kuamini mpaka mwisho. Walipita mapito yale yale, walikutana na jangwa lile lile, walikutana na shida ile ile, walikutana na kupungukiwa kwa maji, walikutana na kupungukiwa kwa chakula, lakini wao hawakuwa na mtazamo wa kile wanachokiangalia, walikuwa na mtazamo wa kile Mungu amenena kule anakowapeleka. Yoshua na Kalebu wakasema sawa, tunapita hapa, lakini kuna kitu Mungu ameongea kupitia Joshua, tunajua Mungu ni mwaminifu, atatupeleka kule. Walidharau jangwa, wakaishikilia Kanaani yao. Ninaomba dharau mapito unayopitia, shikilia Kanaani unayoiendea. Ni kweli sasa unapita pagumu sana, lakini Kanaani inakusubiri. Inawezekana leo hapaeleweki, kesho pataeleweka tu. Haleluya. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukuletea ujumbe wa Kanaani kama tayari uko Kanaani. Sio kama umeelewa kitu nimesema. Ukiona Mungu analeta ujumbe wa Kanaani, maana yake huyo mtu hayuko Kanaani.
Ukiona Mungu analeta ujumbe wa majira mapya, maana yake hayo majira hujayaingia. Na ukiona majira mapya yanakuja, maana yake kuna vitu vinaenda kubadilika. Kuna vitu vinaenda kubadilika. Hakuna majira yasiyo na mabadiliko yake. Kila majira yanakuwa majira kwa sababu ya mabadiliko yaliyoko ndani ya majira. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Sema wana wa Israeli walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu Mungu alichofanya. Mungu alipotaka awapeleke, hakuwapeleka kwanza, aliwaletea mahubiri kwanza. Ukiona mahubiri au mafundisho yamekuja ambao unajua kabisa hili jambo limetoka kwenye moyo wa Mungu, elewa hilo ni tangazo la kule Mungu anakupeleka. Kuna mtu naongea naye. Sikiza nikwambie, ili nije niongee na wewe hiki ninachoongea, nimekaa na Mungu siku tatu. Hivi unafikiri kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu ni kitu simple? Sio swala la kupekua Biblia. Na ndio maana watu wa kanisa hili mtadaiwa vingi sana, kwa sababu huwa siongei kwa kupekua Biblia. Nitajikunjia kwenye miguu ya Mungu mpaka Mungu amesema. Akishasema ndio nanyanyuka kutoka hapo. Nafikiri wale waliokuwa kwenye maombi, nilikatiza maombi ghafla, nikamwachia pastor. Tulikuwa tuendelee na maombi. Nikakatiza maombi. Ni wiki ambalo nilitamani kukaa na angalau nipumzike, maana mwili ulikuwa na umechoka kwa kweli sana. Lakini bado nikamwambia Mungu, sina picha kamili ya kusema na watu wako juu ya kule unakotupeleka. Kabidi niingie kufunga na kuomba tena, ili kupata Mungu kule unakotupeleka unasema nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu anakupeleka 2024, my friend. Kuna mahali unaenda. Kuna mahali unaenda. Hali ulionayo sasa isikusumbue. Wana wa Israeli walipoteza Kanaani kwa sababu ya mazingira waliokuwa nayo ya saa ile. Yalikuwa magumu sana, hawana maji, hawana chakula. Wanakula chakula cha kuvizia, mana itokee ndio wanakula, na inakuja mara moja na kupotea. Inawezekana unakula kwa shida sana. Hata namna ya kula mlo kwa siku unakula kwa kubangaiza. Nataka nikwambie, hutabangaiza daima. Kanaani yako inakuja. Sema Kanaani yangu inakuja. Kanaani yako inakuja. Kwa kweli inawezekana huko pagumu sana, unakula kwa manati, lakini Mungu hatakuacha hapo. Mungu hatakuacha hapo. Bwana asifiwe. Nilikuwa napokea shuhuda za watu ambao kuna mambo Mungu aliongea kwenye kongamano, wengine wameanza kuyaona, wameanza kuyaona. Usisubiri mpaka namba iandikwe 2024. Anza kuishi 2024 sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie Kanaani yako iko jirani sana. Hiyo sura ya 4 ya kitabu cha Waebrania. Sura ya 4 ya kitabu cha Waebrania. Imani yako ni mtaji wa Mungu wako kukupeleka anakotaka kukupeleka. Mpe Mungu mtaji wa kutosha kupeleka pakubwa zaidi. Amini sana.
Ondoa tashwishi. Ondoa kukatishwa tamaa. Ondoa mtazamo wa jana ndani yako. Haleluya. Basi ikiwa ikaliko ahadi, Waebrania 4 mstari wa kwanza na watatu. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaona ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile walilolisikiwa halikuwafaa hao. Mwambie mwenzako, sio kila neno unalosikia linakufaa. Na unajua kuna watu huwa wanaingia kanisani kusikiliza tu mahubiri. Mahubiri yanaweza yasikufai. Ngoja nikwambie, neno lisilokubadilisha, hilo neno halijakufaa bado. Neno linalokufaa ni lile ambalo likija linakuhamisha mahali ulipo, linakupeleka mahali pengine. Haleluya. Huo mstari wa pili anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, yani kama Waisraeli, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao Wayahudi, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tutaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Salimia mwenzako, mwambie mahali Mungu anapokupeleka ameshamaliza kila kitu. Sikiza nikwambie, hakuna kitu Mungu anaenda kuandaa. Ukiona Mungu anakusemesha leo, kila kitu ameshaandaa. Mungu haongei ndo anaenda kuandaa. Mungu ameshaandaa alafu ndo anaongea. Umesikia kitu nimesema? Msalimie jirani yako, mwambie Mungu haandai ndo anaongea. Mungu ameshaandaa ndo anaongea. Kwa hiyo Mungu akikwambia mwanangu naenda kufanya, sio kwamba anaongea alafu ndo anaenda kujifikiria sasa sijui nifanyeje ili nitimize kile nilichosema. Anakuwa ameshamaliza. Kikiwa hapa ndo anakuja kwako anakuambia mwanangu naenda kukupa hiki. Tayari kiko hapa. Kiko hapa. Hizo kazi ameshamaliza. Aliwaambia habari za Kanaani, sio Kanaani anayokwenda kuiumba, ni Kanaani iliyokuwepo. Hivi naongea na mtu mmoja. Kile Mungu anakusemesha, ameshajua na jinsi kilivyo na mahali kilipo, ameshajua. Hakuna kitu Mungu anaongea na wewe alafu anaenda kukitafuta baadaye. Niko na mtu mmoja ninafikiri. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Sura ya 7, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hakuna kitu Mungu anaongea ambacho hajui anaenda kufanya nini. Shida ni pale tunaporudi kwenye akili zetu na kufikiri kama sisi. Mungu akiongea na wewe, usifikiri kama wewe, hutapata jibu. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akiongea usifikiri kama wewe, mwambie hutapata majibu. Ukiona akili yako haina matunda, amini kile umesikia. Amini tu kwamba Mungu nimeamini. Takoeje unajua, lakini nimeamini. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Angalia wale wanaotumia akili. Angalia sasa wanaotumia akili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Mstari wa 3. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma. Sifa za hao watu ni watu wanne, lakini wote wana nini? Wana ukoma. Penye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Msalimie jirani yako, mwambie kataa kufia mahali ulipo. Mwambie kataa kufia mahali ulipo. Kataa kufa na viwango hivyo ulivyo navyo. Bado Mungu ana viwango vikubwa kuliko viwango ulivyo navyo. Sema sintafia kiwango hiki nilicho nacho. Kabla hujafa, Mungu atakuonyesha kiwango ambacho hujawahi kukionja. Hautafia hapo ulipo. Sema sintafia hapa nilipo. Haijalishi ulivyo sasa. Haijalishi ulivyo sasa. Mstari wa 4 anasema, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, na twende tukawaendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Najua hilo neno tutakufa tu, maana yake hatuna chaguo. Tukikaa hapa ni kifo, tukiingia mjini ni kifo, tukienda kwa maadui ni kifo, lakini hatutafia hapa. Mungu anapenda watu wenye maamuzi magumu. Bwana asifiwe. Mungu anapenda watu wenye maamuzi ya kujihatarisha. Kabla hujawa na maamuzi ya kujihatarisha, huwezi badilika. Huwezi badilika. Hao watu walikuwa na maamuzi, lakini ambayo yamebeba hatari ya maisha yao. Ni mtu ambaye amefika kwenye last point, hana point nyingine. Unajua, angalau wewe una ahueni, unaweza ukaona kanuru. Hao watu hawakuwa na kanuru hata kidogo. Wamefika mahali hakuna chakula mjini. Kule mjini watu wanakula vichwa vya punda na mavi ya njiwa. Kama mjini huko watu wanakoishi wanafanya kazi hawana chakula, hao wakoma wasiofanya kazi nani anawalisha? Kwa hiyo walifika mahali wakajua kabisa mji hauna chakula, na kama mji hauna chakula, huku tulikotengwa wakoma, chakula kitafikaje? Kama wale wenye afya hawana chakula, sisi wagonjwa tutapata wapi chakula? Wakaona ni mauti tu imewazunguka, ni mauti imewazunguka. Wakaona kifo kila upande. Wakasema lakini potelea mbali, kama tutakufa hatutafia hapa tulipo. Wakoma wanne wakasema twende tusafiri, twende. Yale maamuzi ndio yaliyomuinua Mungu kwenye kiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna kitu kimekufika mahali pa point ya mwisho. Hata wanadamu wamefika mahali wamesema hichi kitu hakiwezekani tena. Hata kama ni afya yako, ugonjwa wako, daktari amesema huu ni ugonjwa wa mauti, hatuna namna tena ya kukutibu. Wewe nenda tu, fika kwenye maamuzi, sema hapana, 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 hapa sintafia hapa. Mungu anasubiri hiyo imani. Bwana asifiwe. Anasubiri hiyo imani. Kilikuwa ni kipindi kigumu, sio kipindi cha mchezo.
Kupata majibu wakati ukiwa kwenye kipindi kigumu inahitaji maamuzi ya imani iliyoimarika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akasubiri hatua. Naomba ukishaamini, tafuta ni nini cha kufanya. Usiamini ukaishia kuamini. Ni hatua gani nifanye ili Mungu na yeye afanye kile alichosema kwa ajili yangu? Mungu alishasema kesho unga mzuri utauzwa wapi? Samaria. Ngoja nikwambie, Mungu alikuwa haendi kutafuta unga. Mungu alikuwa anaona kambi ya Washami ikiwa imejaa unga. Ndio maana nimekwambia hakuna kitu Mungu anaenda kutafuta. Yaani Mungu anaongea kupitia Elisha, Mungu anajua unga unatoka kwenye kambi ya Washami. Kwa hiyo Mungu haendi kutafuta unga, unga anauona. Mungu atafute alichokuambia, Mungu anakiona mahali kilipo, anaona na aliyekibeba, anajua namna ya kukufikisha hapo mpaka kiwe vile anavyotaka kiwe kwako. Iwe atatumia mlango gani, Mungu anajua. Bwana asifiwe. Hawakuamini macho yao pale walipoona Mungu amewapa unga, lakini kupitia wakoma. Heri mkoma mwenye imani kuliko liwali. Msalimie mwenzako mwambie, heri mkoma mwenye imani, mwenye uwezo wa kuchukua hatua pamoja na Bwana, kuliko mkuu ambaye hana imani, ambaye anaangalia tu na hana majibu tena. Wewe nikwambie, majibu yakiisha kwa wanadamu, majibu huwa yanabaki kwa Mungu, na majibu yaliyoko kwa Mungu tunayachukua kwa imani. Lazima iwe kwa imani ndipo tuchukue yale majibu. Kuna saa majibu yanaisha kwa wanadamu, majibu yalishaisha kwa mfalme, yalishaisha kwa wakuu, yalishaisha kwa jeshi. Hakuna mwenye majibu tena. Majibu yalibaki mahali pamoja tu, kwa Mungu. Ukiishiwa na majibu, wanadamu wakiishiwa na majibu, Mungu hajafilisika na majibu. Inahitaji tu imani ili Mungu afanye kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, Mungu, mwambie Mungu anasubiri imani yako ili afanye kitu pamoja na wewe. Imani yako ni mlango wa Mungu kukuingiza mahala ambapo hujaingia 2024. 2023 hujaingia hapo. Lakini 2024 kuna mlango mpya. Kuna mlango mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu ataenda kugusa eneo la uchumi. Eneo la uchumi la watu wake. Tumalizie kitabu cha Waebrania. Kitu cha kwanza mwakani, omba cha kufanya. Kama una cha kufanya, fanya kitu. Fanya. Sikwambii ile kuambia naona Mungu anaenda kukupa gari, naona kitu unafanya. Maana Mungu ataenda kunyang'anya la nani? Labda atumie kunguru. Kuna saa anatumia kunguru, japo sio kila saa. Bwana asifiwe. Mungu anatumiaga makunguru. Yaani anatumia mtu kwa ajili ya mtu. Kuna saa Mungu anafanya hivyo. Lakini ni mara chache. Sio kila saa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kukuambia kwamba Mungu anaweza akakuinulia mtu, hilo lina uhakika, lakini sio kila saa. Lakini Mungu kubariki kazi yako, nina garanti ataibariki. Ninajua Mungu anabariki kazi za watu wake. Lazima 2024 uwe na kitu unafanya. Hapo ndiko Mungu atatua baraka zake. Usiombe ndege ije wakati una airport.
Usiombe baraka ije mahali wakati haina mahali pa kutua. Ukiomba Mungu nibariki, Mungu anakuambia baraka zangu zitue wapi? Baraka za Mungu zinatua kwenye kazi za mikono yetu. Haleluya. Haleluya. Sema baraka ya Mungu hutua kwenye kile tunafanya. Na baraka ya Bwana hufanya nini? Sema utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Biblia inasema hivi, Waebrania sura ya 4 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Kuna mambo mapya kabisa Mungu anataka kwenda kukufanyia. Haleluya. Haleluya. Kuna saa Mungu huwa anaachilia upako wa upendeleo. Ulishakutana na upako wa upendeleo? Ninasikia upako wa upendeleo. Unajua upako wa upendeleo, mnaenda watu wawili, wote mnashindania kitu kimoja. Mmoja ananyimwa, wewe unapewa. Upendeleo ni kwamba kuna kitu ambacho watu wanakitafuta hawakipati. Wanatafuta hapo hapo. Wewe mwenye hiyo neema ya upendeleo unakipata mpaka watu wanashangaa kwamba imekuwaje wewe? Imekuwaje? Katikati ya kipindi kigumu namna hii wewe unaenda, imekuwaje? Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna saa Mungu anaachilia favor. Na Mungu akisha kuachilia favor, hakuna kitu ambacho utafanya usione matokeo. Biblia inasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sema kuna raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sema kuna raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Unajua maana ya Sabato? Mapumziko. Raha ya Sabato maana yake ni raha ambayo Mungu anaileta kwa kuwapumzisha watu wake na walichokuwa wanapitia. Haleluya. Saa unapopita, kuna saa Mungu anakuja anachukua ule mzigo begani mwako, anauweka chini. Akiuweka chini ule mzigo, unapokea raha ya Sabato. Bwana asifiwe. Anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi zake. Angalia, Mungu anapotaka kuleta raha ya Sabato, anaenda kwenye nini? Sema anaenda kwenye kazi. Sema anaenda kwenye kazi. Sema ameenda kwenye kazi. Maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe katika kazi zake. Utajuaje umeingia katika raha ya Bwana? Angalia kazi zako. Yaani dalili kwamba raha ya Bwana imeshafika, Sabato ya Bwana imeshafika, angalia kazi zako. Maana kule ndiko Mungu ataenda. Utashangaa ukifungua hiki kimeenda, ukigusa hiki kimeenda, ukianzisha hiki kimeenda, ukifanya hiki kimeenda. Ukiona hivyo usiulize. Mungu amekuletea raha ya Sabato. Bwana asifiwe. Mungu ameleta raha. Raha ya Bwana ni pale anapofanikisha maisha ya watu wake katika vile wanavyofanya. Anasema kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake, raha ya Bwana, amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Mstari wa 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Na tufanye nini? Tufanye bidii. Okay. Maisha ambayo Mungu anataka atupe ndani yake yanahitaji Lazima tuwe na kitu tunafanya, lakini pia tuwe na bidii katika kile tufanyacho. Ndicho kitakachotuingiza kwenye raha ambayo Bwana ametuandalia. Usiseme kuna raha ya Bwana alafu huna kitu unafanya, na unafanya lakini hufanyi kwa viwango unavyotakiwa kufanya. Mungu aliniambia juzi, akaniambia ili mabadiliko yatokee kwenye kitu chochote lazima wewe kwanza ubadilike. Alikuwa ananisemesha mimi, akaniambia lazima wewe kwanza ubadilike. Akaniambia kiwango utabadilika wewe ndicho kiwango kila eneo litabadilika. Bwana asifiwe. Maana nilikuwa naomba Mungu mabadiliko, Mungu mabadiliko, Mungu mabadiliko, Mungu mabadiliko, Mungu mabadiliko. Unaomba mabadiliko, Mungu anamwambia ndio, nimesikia maombi ya mabadiliko, lakini hakuna kitakachobadilika. Anza kubadilika wewe. Nikaanza kujiombea mimi, Mungu ninaomba nibadilishe, Mungu naomba nibadilishe. Akaanza kunisemesha maeneo ambayo nataka aone mabadiliko. Akaanza kunisemesha eneo moja baada ya jingine. Nikaanza kuombea eneo moja baada ya jingine. Akaniambia ukifanya kazi vile vile utapata matokeo yale yale. Akasema ili upate matokeo tofauti fanya kazi kwa namna ya tofauti. Akaniambia ukifanya kazi kwa muda ule ule utapata matokeo yale yale. Ukitaka kupata matokeo tofauti ongeza muda wa kazi. Unasikia kitu nasema? Akasema ukicheza na timu ile ile kwa namna ile ile utapata matokeo yale yale. Akaniambia lazima timu icheze tofauti. Nikajua kuna mabadiliko ambayo Mungu anayatafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu nimeongea naye. Ongeza bidii kwenye kila eneo lako, ongeza bidii kwenye maombi, ongeza bidii kwenye kazi, ongeza bidii kwenye kusoma neno, ongeza bidii kwenye kumtafakari Mungu, ongeza bidii kwenye kila eneo. Baada ya muda utaona mabadiliko yanajitokeza, yanajitokeza, yanajitokeza. Anasema tufanye bidii kuingia katika raha ile. Raha imeshawekwa mbele yako, bidii inahitajika. Kuna mtu nimeongea naye. Kuna mtu nimeongea naye. Usisikie raha ya Bwana iko alafu ukalala kitandani. Hiyo raha haiwezi kuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu alipowaambia wana wa Israeli juu ya nchi ya maziwa na asali, kuna kitu walitakiwa kwenda kufanya wakifika kule. Nimeongea na mtu mmoja. Haleluya. Sema Mungu akitaka kunistarehesha anazibariki kazi za mikono yangu. Amen. Kuna maombi nikakuongoze. Simama kwa miguu yako. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu amo kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiye, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, ninakuhitaji, usiye, Baba, usiye, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, oh, pokea sifa, usiye, Yahweh, usiye, wewe ni Mungu, Bwana wa mabwana,
Usiyeshindwa,
Mungu wa miungu, wewe ni Mungu
usiyeshindwa, wewe ni Mungu
ambaye.
usiyeshindwa.
Haleluya. Haijalishi mahali uliko sasa, haijalishi unakopita sasa. Mazingira yalimnyima liwali kuona picha ya Mungu aliyoiandaa kwa ajili ya kesho yao. Kuna picha kubwa iko mbele yako ya kesho yako. Picha kubwa sana. Picha kubwa sana ambayo Mungu anaenda kuiachilia 2024 kuendelea. Utageuka kuwa chombo cha msaada kwa wengine. Inawezekana saa hii huoni hicho, lakini wewe ni chombo cha msaada kwa ajili ya watu wengine. Saa hii huonekani hivyo. Inawezekana hata saa hii unasaidiwa, lakini Mungu ana kitu kikubwa na wewe kesho. Na kitu kikubwa na wewe kesho. Ya mambo Mungu amewaza kwenye moyo wake kwa ajili yako. Ana kesho yako iliyokamilika. Haitafuti kesho yako, anayo mkononi mwake. Anajua kila anachokwenda na wewe kufanya na wewe hapa mbele. Anajua hatua iliyoko mbele yako, anaijua. Ameandaa mazingira ya kesho yako ambayo huijui sasa. Lakini ujumbe huu umekuja kukuandaa, kukupa mtazamo, kuandaa picha ya moyo wako, kuona kule Mungu anakokupeleka, na uona utukufu wako wa kesho ukiwa tofauti na leo. Naona kile ufanyacho Mungu akienda kukiwekea mkono na kukibarikia, ukienda kwenda kwa spidi na kwa kasi ya ajabu. Mwaka huu inawezekana umepoteza vingi, lakini mwakani utamfurahia Bwana. Labosete makorabasete ndi makosakaba. Hebu hamisha macho yako kwenye kile ulichopita nacho jana. Hamisha macho yako kwenye kile unachopita nacho saa hii. Hamishia macho yako kwenye kile Mungu anaenda kufanya na wewe pale mbele. Ona kama Mungu anavyoona. Ona vile Mungu anavyotazama kwa ajili yako. Uko mkono wa Mungu umenyoshwa. Usiwe kipofu kutokuona mkono wa Mungu ulio mbele yako, ambao umenyoshwa kwenda kutenda kazi pamoja nawe ili kukupatia mema. Malarabasiti lelelelebosa makabadelasiti. Iko neema ya Mungu, iko neema ya Bwana. Uko mkono wa Bwana ambao umenyoshwa mbele yako.
Roho Bwana yuko mahali hapa kulithibitisha neno hili kwa wale waliokusudiwa, kwa wale walioamini. Ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana umenyoshwa juu ya nani? My Lord, my God. Baba, ninajua iko neema mahali hapa, yuko roho yako mahali hapa, na ijulikane ili neno ni neno kutoka kwako Bwana, na umekusudia maisha ya mtu mmoja yaondoke pale yalipo, na ijulikane wewe ndiye Mungu ambaye umekusudia mema kwa ajili ya watu wako. Na ijulikane Mungu ni sabato ya mapumziko kwa ajili ya watu wako. Ile raha ya sabato iliyosalia kwa watu wako, ile raha ya sabato ya kupumzishwa kutoka kwenye ile mizigo tuliyokuwa tumepita nayo. Kuna watu mioyo yao ilikuwa imekufa ganzi kwa ajili ya mapito, kiasi ambacho ni kama hawaoni kama kesho ipo tena. Wamefanana na wale wakoma, hawaoni tena kama kuna kuishi. Baba, ninajua ujumbe huu umekuja. Kuna mtu ambaye Bwana umemwandalia kesho yake, na yuko mahali hapa, na umekuja kumnusuru. Uwepo wako naomba uwe juu yake, ukamtazamishe kesho yake na yale anayokwenda kuwa kesho yake. Jesus, Jesus, Jesus. Ninaomba unisikilize. Naomba nikaombe na makundi haya. Naomba nikaombe na makundi haya. Nisikilize, tulia. Sikilize. Naomba niombe na makundi haya. Yule mtu ambaye anatamani cha kufanya lakini kwa kweli hana cha kufanya sasa. Naona Mungu akianza na hawa watu. Hawana kabisa cha kufanya. Kama ni biashara hawana mtaji. Lakini kwa kweli wanatamani kufanya lakini hawana mahali pa kuanzia, wako zero kabisa. Wako kama wale wakoma, wako zero. Hawaoni kama wanaweza wakafanya kitu. Mungu anaenda kufanya kitu kwa ajili yako. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Mungu anaenda kuanza na wewe kutoka hapo kwenye zero. Kutoka hapo kwenye zero. Kuna wengine utaenda kuona fadhili za Bwana. Mungu ataenda kutengeneza mazingira ya kukupa cha kufanya. Wale wakoma hawakujua miujiza yao iko wapi. Wao walikuwa wanajiandaa kufa. Walikuwa hawana chochote tena. Hawana kitu mkononi tena.
Walipoangalia sufuria kila kitu kimeisha. Kuangalia kwenye chombo cha unga kila kitu kimeisha. Kuangalia kila kitu kimeisha. Wanaona mauti tu. Saa uko zero kabisa, ndo saa Mungu hujitukuza. Mungu anaenda kujitukuza, anaenda kujitukuza, anaenda kujitukuza. Kutoka mahali hakuna kitu kuwa na kitu. Kula rabasete. Muamini Mungu. Mungu anaenda kwenda kujifunua kwako. Ataenda kukupa hatua ambayo ameiandaa yeye. Makose kaba. Rupese katalaraba. Rasiko kokopa. Shilele babosh. Mungu anaenda kufungua. Baba umeteseka sana. Shaka barosata. Risokopasi. Makarapaso. Shapa. Pokea neema. Mora pasete. My ladies. Kweli. Mlango mpya mbele yako. Shaka pasoto. Kuna mlango mpya mbele yako. Kuna mlango mpya mbele yako. Masakabarasoto. Yule akuzuiaye akakuachie. Shakaparosoto. Shikaparasata. Risokorosata. Yule ashindanaye na wewe akakuachie kwa jina la Yesu. Risakabasoto. Makarasete. Shikatabarasoto. Baba, hawa watu hawana kitu mkononi, lakini unaenda kuwabariki na hakika watajua umewabariki. Shakarabasoto. Watajua umewabariki. Watajua umewabariki. Watajua umewabariki. Watajua umewabariki. Ile nguvu inayokuzuia, out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya giza. Kuna roho ya kupoteza iko kwako. Haikuachi ushike kitu kikakaa. Toka kwa jina la Yesu. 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 Na kuvua hiyo hali kwa jina la Yesu. Na kuvua. Kuvua kwa jina la Yesu. Kuvua kwa jina la Yesu. Na kuvua kwa jina la Yesu. Masokorapasete. Makorasakapasete. Shekaraposoto. Shimaraposete. Mungu akakufanyia njia. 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 Resaka. Resaka. In the name of Jesus. Morasakata. Morasaka. The name of Jesus. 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 Mlango wako umefunguka kwa jina la Yesu Kristo. Marasakata parosata. Sherisaka parosata. Ramasekata. Romasakata. Remasakata. Baba akakufanyia njia. Raposokoto. Risakapara. Mungu akakufanyia njia katika jina la Yesu Kristo. Sheburusoto. Shakarapasoto. Shikarapasoto. Njia ya Bwana ikafunguke mbele yako. Shekebosa rashakaba. Bwana akafungue njia mbele yako. Masakarapos. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa sifuri kabisa, Bwana akafungue njia mbele yako. Ile zero ikaondoke. Kama aliwafanyia wakoma kutoka mahala ambapo hakuna kitu, Mungu na akakufanyia pale ambapo hakuna kitu. Shete ya sapa roso rasata makaparasata resekatapa rosokorapata resakapata rosokapata. Mungu akakufanyia njia pale ambapo hakuna njia. Risokorapasata rosakapata resekapata Rosa kapata. Mungu akakupe kazi my friend. Karapasata. Wengine Mungu akawape ajira ambao ni ajira mnatamani kuwa nayo katika jina la Yesu. Shekapasata. Mariso koposata. Ile hali ya kudhulumiwa ikaondolewe kwako. Shepasakarabosata. Sheshika, sheshika, sheshika. Morosakapa, rasakapa, rosakapa, rosakapa. Katika jina la Yesu. Bwana akakupe neema. Bwana akakupe neema machoni pake. Kakupe neema machoni pake. Kakupe neema machoni pake. Shakabarosoto. Rosakapa. Risakapaso. Rosakapaso. Risakapaso. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rudi kwenye kiti chako. Rasakapaso. Masakapaso. Ninaomba wanunuzi wa madini na wachimbaji waje hapa. Wewe ni mnunuzi, ni mchimbaji. Imetokea favor kwenye ibada hii. Ibada ya kwanza hiyo favor haikuwepo. Kanda masokobe. Ni mchimbaji, ni mnunuzi. Njoo hapa. Mazobe. Favor ya Mungu. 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 Mimi niwaambie, Mungu anapokuwa kazini ni tofauti na wakati hayuko kazini. Petro alivua samaki na alivua mpaka akachoka, na alikuwa anakunja nyavu aende nyumbani. Ni kama mtu aliacha mgodi sasa, kwamba huu mgodi umenishinda. Saa anataka kukunja nyavu aende nyumbani. Bwana akatokea akamwambia, usikunje nyavu, usikunje nyavu. Muda sio muda unaenda kuingia mahali ambapo hukutarajia. Akamwambia muda sio muda unaenda kuingia kwenye wingi wa samaki ambao hujawahi kutarajia. Ghafla Mungu akampeleka mpaka mahali samaki walipojikusanya. Saa Mungu ameleta neema yake. Kile ulichokuwa unatafuta kwa nguvu kubwa na ukipati, Mungu anakufungua, unaona pale mwelekeo wa hicho kitu ulipo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akawape neema ya kuona kile anachoona kwa ajili yenu. Ngoja nikwambie, Mungu kwenye kuchimba hatafuti mawe, Mungu anayaona mawe. Mungu hatafuti. Kwenye ule mgodi wako Mungu hatafuti mawe, anayaona mahali yamejikusanya. Zile poti za mawe anaziona zilivyojipanga kwenye miamba. Mungu akageuze macho ya wale wanaosimamia, akawageuzie waende mpaka kwenye kilindi cha yale mawe mahali yalipojikusanya. Kuna saa akili experience inashindwa. Petro alikuwa na experience ya kuchimba. Saa nyingine tuna watu wenye ujuzi wa kufuatilia miamba, lakini kuna saa experience ikishindwa, Mungu akitokea, majibu yanakuwa mengine. Baba Mungu, ninaomba neema juu ya hawa watu watakapokwenda katika yale maeneo yao ya kazi, na wale wanaofanya nao kazi katika maeneo yao ya kazi. Ninaomba uwepo wako uende na wao. Naomba uso wako uende na wao. Ninaomba ukawakutanishe na kile ulichowaandalia ili kuwastarehesha katika kazi zao. Ninaomba Bwana, wengine wametumia gharama kubwa sana, wametumia muda mwingi kuchimba. Mungu, ibada ya asubuhi hii favor haikuwepo. Ninaomba na wale wachimbaji na wanunuzi ambao hawakuwepo Hawako sahihi, lakini walikuwepo ibada ya asubuhi na hawakuwepo, lakini ni wanafamilia ya mahali hapa. Mungu, wingu hili linaposhuka mahali hapa likapate kuwashukia na wao kule waliko, kama wale 70 ambao walihitajika wapokee roho kutoka kwa Musa. Hawakuweko wawili, lakini roho aliwafuata kule walikokuwa, na hao Mwokozi ambao ni wa mahali hapa na hawapo mahali hapa, sahawa wakipokea favor, na wale kule nyumbani na mahali pengine walipo wakapokea hiyo neema. Na Mungu, ninaomba kaachilie neema. Fedha na dhahabu ni mali yako. Wewe ndio umeweka hizo hazina huko kwenye miamba. Wewe ndio unayejua umewekaje. Wewe ndio unayejua njia za kufika zikoje. Wewe ndio unayeona kila kitu. Hakuna kitu unatafuta kwenye ile miamba. Wewe unajua, unaona. Wapeleke mpaka kwenye kilindi cha mawe. Kilindi cha mawe. Mahali ambapo watatoa mawe kwa masalfeti. Shekamayosa. Shekamayosa. Shakapakatasa. Yule malaika afanikishaye aende mbele yao na akawashika akawaongoze, awaambie pigeni hapa, pigeni hapa, pigeni hapa, pigeni hapa, pigeni hapa. Baba, ninaomba yule malaika washuke waende na wao, washuke waende na wao, wasiende peke yao tena, wasichimbe peke yao tena. Na Baba, ninaomba sasa wakaone upendeleo wako. Nimekusihi kama mtumwa wako. Wakaone upendeleo wako. Nimekusihi kama mtumwa wako. Nimekusihi kama mtumwa wako. Ramasokoya. Rapasokote. Wakaone upendeleo wako Yesu. Wakaone upendeleo wako Yesu. Wakaone upendeleo wako Yesu. Shekabas. Wakaone upendeleo wako Yesu. Ninaomba muda sio muda, Baba, wakashangilia mafanikio, wakalitukuze jina lako, na wote wenye mwili wakajua wewe ndio umewabariki. Ninafunika hilo wingu mpaka litakapotimiza kile ulichokusudia kwao, na tunaahidi kukutukuza katika jina la Yesu. Amen. Naomba wale ambao wamefanya kazi muda mrefu lakini hawaoni kupanda cheo wala hawaoni kupandishwa mshahara. Kama wewe ni mfanyakazi popote, una muda umekuwa huoni cheo kikipanda, huoni mshahara ukipanda, ni kama umesimama pale pale muda mrefu. Njoo. Njoo. Mungu anajua unavyofanya kazi na haki zako, Mungu anajua. Njoo nikuombee. Sio mpango wa Mungu, sio na promotion. Anayeinua ni Mungu. Anayeinua ni Mungu. Anayeinua ni Mungu. Wacha Mungu akafanye jambo litakalo leta tofauti. Ni makundi ambayo Mungu ananipa kuomba nayo. Kuna changes ambazo Mungu anataka kuzifanya katika muhula unaokuja 2024. Mabadiliko yatatokea. Usimwamini bosi wako kwa mshahara, muamini Mungu kwa mshahara. Mungu anajua namna atakavyokutengeneza maisha yako yawe tofauti na ulivyo sasa. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uangaliaye. Unajua hawa watu wanavyofanya kazi na unajua namna wanavyotakiwa wawe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo ikawe ushuhuda kwao kwa kile utakachokwenda kufanya mbele yao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, Wewe ndio uinuaye, wewe ndio ubarikie, kwa sababu wako chini ya watu. Ninaomba kupitia mikono ya wale watu wanaowasimamia kama mabosi wao, ninaomba e Mungu ukawaongezee neema ya kipato chao, ukawaongezee mishahara yao, wakabadilishiwe hatua ya nafasi, wakapewe nafasi nyingine. Ninaomba wafungulie mlango ili kuongeza kipato chao, ili kuongeza mbaraka wao, katika jina la Yesu Kristo. Wape favor mbele ya waajiri wao, wape neema na kibali mbele ya waajiri wao. Hata kama basi ni kuongeza elimu, wape neema na kibali, wapewe kwenda kuongeza elimu, ili mradi nafasi ile walionayo iende zaidi ya hapo walipo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninaomba kibali cha upendeleo. Naomba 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 kibali kiende na wao. Naomba kibali kiende na wao. Naomba kibali kiende na wao. Karabosete. Naomba kibali kiende na wao. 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 Kibali e Bwana, kibali e Bwana. Wewe ndiye Mungu utoae kibali, kibali e Bwana. Kibali e Bwana. Wewe ndio utoae kibali. Naomba mbingu ziende na wao. Baba, tunaahidi kukurudishia sifa, tunaahidi kukurudishia shukurani kwa kile umefanya katika maisha yao leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kuna watu Mungu ataenda kuwabadilishia mishahara, ataenda kuwabadilishia nafasi. Nitaomba Mungu akifanya hivyo, njoo mshukuru Bwana, njoo mshuhudie Bwana. Hiyo ni amini itaenda kuwa. Mungu awabariki. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wewe unayetazama kwa njia ya mtandao, ile favor ya Mungu na iwe juu yako. Bwana akakukumbuke, akakuinue, akabadilishe historia yako. 2024 ukawe mwaka wa kukumbukwa kwako. Kinafasi, kiuchumi, kihuduma, Mungu akakukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.